Kwenye safu ya ulinzi unaona Kibu Dennis.
Yes.
Ule mpira walinzi wa KMC ni moja kati ya changamoto ambayo wako nayo kwamba hakuna mtu wa mwisho, yaani hakuna maelekezo. Unamuona pale Kibu Dennis yuko peke yake, ule mpira mtu yoyote pale anaweza kufunga akaweka ule mpira nyavuni, kwa sababu tayari kazi kashafanya Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo yeye pale Kibu Dennis hata kama ndio alikuwa anataka kutuliza, lakini kwa sababu yuko peke yake na yuko katika proper position, ni rahisi imekuwa kwake kuweza kufunga mpira, lakini kuweza kuweka mpira nyavuni kutokana na position aliyokuwa nayo, lakini pia na position za walinzi wa KMC ambapo walikuwa kwenye wrong position tofauti na walivyotakiwa kuwepo. Lakini pia hata goli la pili Pape Ousmane Sakho Anaingia, analazimisha kwa uwezo wake binafsi, anakwenda kufunga kwa sababu mpira kapita katikati kwenye walinzi na akaweza kwenda kufunga goli.
Yeah, anaingia ndani.
Lakini goli la tatu ni heda, lazima umsifie mlinzi Inonga kutokana na movement, lakini pia na uwezo sahihi wa kuweza kutumia.
Inonga.
Unaona hiyo movement ambayo ni imepita pasi mpenyezo, pasi za katikati. Kwa hiyo ndio,
Mpigo 1-2 moja ya shuleni sana.
Hiyo Kibu aliipiga pasi nzuri sana.
siku zote Magoli yanapofungwa kupitia pasi za katikati, pasi mpenyezo, hiyo lazima umsifie Inonga hiyo, kwa sababu ni kutokana na uwezo binafsi. Pamoja ndio marking haikuwa sahihi ya walinzi, kwa sababu pale unaona walinzi, hakuna mlinzi wa KMC ambaye alikuwa amemkaba, alikuwa ni peke yake.
Yani kuna wachezaji wanne wa Simba.
Kwa hiyo lakini pia yani wachezaji wa Simba walikuwa wachache, lakini yeye ameenda kucheza mpira akiwa akiruka free header, kitu ambacho ananomo katika principle za ulinzi hairuhusiwi eneo hilo kuwa yani mshambuliaji anakuja kuwa peke yake bila kuwepo na mlinzi, kwa sababu lazima kwenye misingi ya ulinzi lazima walinzi muwe wengi kuliko idadi ya washambuliaji.
Ali, KMC nafasi ya 10, alama 30.